Sidhani kama lingekuwa lina umuhimu zaidi kwa sababu pia halina maana sana kubwa kwangu, na ndio maana nikaamua nije peke yangu.
Sawa, yeye kapewa mwaliko vipi? Hajakwambia lolote bana, baby wewe nenda tu, mimi nitakuja baadaye, au baby hivi.
Mimi hajaniambia.
Hajakwambia chochote.
Yeah.
Unajua lakini kapewa mwaliko.
Sijajua kama kapewa mwaliko.
Kweli? Hujaona hata kupostiwa?
Sijaona.
Sawa, lakini vipi so far maneno yamekuwa mengi mtandaoni kuhusu wewe na mwanamke wako. Watu wamehoji sana, walikuwa na mwanamke, ilikuwa hivi, imekuwaje? Hebu weka sawa leo.
Maneno ni mengi na uzuri wa mimi wakati nazungumziwa nilikuwa ndo niko na Jackie, kwa hiyo ambayo yote wameyazungumzia ni ya nyuma ambayo mimi nishakuyafanya na yeye alishayafanya. Kwa hiyo sikuona kama mapya sana kwa upande wangu, lakini mimi nilichokuwa naangalia kwamba nini natakiwa kufanya kama mwanaume basi.
Okay. Mama Chanja amezungumzwa sana mtandaoni, dada wa watu. Hivi anaendeleaje au ilikuwaje mpaka yakaisha na Mama Chanja?
Mama Chanja ni mtu ambaye amemzungumzia, lakini kwa upande mmoja au mwingine sikupenda sana kwa sababu ni mwanamke ambaye hajanikosea sana mpaka aongelewe vile. Lakini hakuna namna kwa sababu imeshatokea na huwezi kumwambia mtu acha kumuongelea mtu fulani, ni kitu ambacho hakiwezekani.
Okay, ila mmeachana.
Tumeachana.
Muda gani?
Muda tu.
Kweli? Wengine wanahisi ni drama tu hii, labda mwisho wa siku itaisha.
Tulishaachana mbona?
Ishaachana.
Yeah.
Kwa wewe na Wolper hamna drama, ni ile ni kitu ni real.
Mimi na Jackie, kwanza watu wanatakiwa kutambua kwamba mimi Jackie ni mwanamke ambaye namheshimu sana. Yaani ni mwanamke ambaye ananijua kabla sijawa suti bega, anayajua maisha yangu hapo nyuma, anajua jinsi ninavyohustle na vitu vingine pia, na ndio maana hata nilipokuwa na Jackie sikutaka kuyaweka sana kila mtu anifanyie interview, nilikuwa sipendi kutangaza kwa sababu ni vitu nadhani sikuvitarajia hivyo, lakini nilipokuwa na Jackie tulikuwa tu tuna amani, tunaishi vizuri.
Muda gani uko na Jackie? Kwa sababu umetuambia kabla ya Suti Bega ni kitambo. Suti Bega unajua ina muda kidogo.
Huko alikuwa ananijua zamani tu huko.
Nyewe kwenye mahusiano mna muda gani? Mna zaidi ya miaka 2?
Haifiki.
Haifiki.
Yeah.
Ulikuwaje ukamwamini huyu ndo atakuwa wa ndoa ambao ukamvisha pete?
Ni rafiki yangu, kwa hiyo naweza nikamvalisha pete kama haikuwa mchumba wangu, lakini pia anaweza akawa rafiki yangu kama zawadi nimemzawadia.
Unataka utuambie kwamba ni rafiki yako na sio nani yako kabisa?
Labda niliweke wazi, mimi na Jackie ni mtu na mchumba wake, tulikuwa, umeelewa vizuri eh? Lakini vile vile naomba nimsifie Jackie, ni mwanamke ambaye katika wanawake ambao mimi nishaikuwa nao kawazidi baadhi ya vitu, kwamba ni mwanamke ambaye anajua kuitafuta pesa kwa jasho lake mwenyewe. Ni mwanamke ambaye kaeka kazi mbele, muda mwingine anafunga hadi saa 7, saa 8 pale kazini kwake. Kwa hiyo kutokana na mazingira ambayo yeye yuko nayo na mimi kazi zangu jinsi zinavyoenda, mimi ni mtu ambaye nafunga ofisini kwangu saa 3 naenda nyumbani. Unakuta kuna vitu haviko sawa, mwisho wa siku mnajikuta kila mmoja ajue vitu vyake.
Umesema mlikuwa naye, ilikuwaje? Mmeachana bwana.
Wakati niko kidogo kuna kitu ambacho kimeingia kiko sawa.
Kwa hiyo baada ile pete uchumba na hivi mambo hayaendi.
Ya, baada ya pete ya uchumba, kwa na mimi nilivyoona yuko busy na mambo yake, kwa sababu yeye ni bado anatafuta na maisha yake mengine.
Yaani hapa tueleweshe vizuri. Yaani mmeachana.
Yeah.
Kweli?
Hey.
Bwana.
Ngoja kwanza. Yaani hapo sasa ndo unanichanganya kidogo. Ndoa haina hii pete haina wiki mbili, lakini tayari mmeachana.
Yeah.
Nini sababu?
Narudia kusema tena, katika wanawake ambao nishakuwa nao, Jackie ni mwanamke ambaye anapenda sana kupambana. Yaani mapambano yako mbele kuliko kitu kingine chochote kile. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye nafanya kazi, lakini vile vile nahitaji kuwa na mwanamke ambaye mara nyingi niko naye, mara nyingi hivyo. Kwa kutokana na mazingira ambayo yapo, mnafikia hatua kila mmoja anajua maisha yake na mwingine anajua maisha yake.
Umemwambia video hapo kwamba ulikuwa na kwenye mahusiano kwa muda mrefu kidogo, zaidi ya mmejuana ya urafiki na kila kitu, mpaka unakuja kuamua kwamba huyu sasa nataka ni awe mke wangu, manake kulikuwa kuna vitu vingi tayari umeshajua viko common, unajua tabia yake, unajua mbise zake, haso zake ambazo unasema unazifahamu, ulikuwa unazijua before, haukuwa unaziona hizi kwamba zitakuja kusababisha matatizo hapa mbele.
Ya urafiki. Kwa upande wangu mimi sikuziona, lakini baada ya kuingia kwenye uchumba nimeziona. Sio mbaya sana kwangu, lakini na mimi sitaki tupotezeane muda. Kwa nikiona vitu ambavyo unaviona sitoviweza, basi naamua kukaa pembeni ili maisha mengine yaendelee, kwa sababu bado nahitaji tufanye biashara. Ukizingatia Jackie ni mfanyabiashara, mimi ni mfanyabiashara. Natamani siku moja mama yangu, mtu wangu wa karibu anahitaji kitenge, naenda dukani kwake, naenda kumnunulia, nampa zawadi. Kwa hiyo natamani tuendelee kuwa marafiki, natamani tuendelee kuwa washikaji zaidi.
Na huenda labda ni sababu ya hizi zilizoshtuliwa baada ya nyinyi kuvalishana pete, stories za kwamba Meja Kunta ikaboost kidogo ya Nkila na nini imesababisha labda.
Changamoto zipo.
Zipo nyingi, na isitoshe watu ambao wanamuongelea walishapita kwake, wanamuongelea yeye ni watu ambao wenyewe walishamuongelea. Kwa hiyo mimi sikuziangalia sana, lakini pia nimeangalia baadhi ya vitu ambavyo hatuwezi tukaenda kwamba yuko busy, anapenda kufanya kazi, muda wote yuko kazini, na mimi kama mwanaume ambaye tumeingia kwenye uchumba, kuna muda mwingine nahitaji tuwe pamoja na vitu vingine kwa wakati wa kila wakati au muda mwingine ambao unahitajika. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo viko sawa ili kulinda heshima, basi kila mmoja kajua maisha yake, na ndio maana ukaona picha pia zimefutwa.
Vipi kwa upande wa wazazi, walikuwa wanafahamu kwamba nyinyi mpo kwenye mahusiano, mnavalishana pete?
Upande wa wazazi wake nadhani wanafahamu, na upande wa wazazi wangu mimi pia walishafahamu baada ya kuvalisha. Kabla sijamvalisha sikuambia, lakini ikabidi baadaye waje wajue, wakaambiwa.
Na wao wanasemaje baada ya pete kuvalishwa, haijapita wiki mbili mmeachana,
Basi
Shughuli imeanza.
shughuli imeisha?
kuna watu wanaoana bro, wanaoana leo, kesho wanaachana, ipo kawaida sana. Vile vile mimi katika maisha yangu nimewekea kazi mbele zaidi. Kwa hiyo nikiona labda mahusiano yako sawa, basi kulinda heshima kwa yule ambaye uko naye, basi ndio kitu ambacho nakiangalia sana. Kwa hiyo nisimseme vibaya Jackie, wala sijaona makosa yake ambayo ni makubwa zaidi ya kumsema vibaya hivyo.